Kweli serikali inapanga mipango, inahitaji kukutana na wananchi, lakini wananchi pia wana utashi wao. Lakini hii ya kuja hapa leo inaonyesha kwamba mna imani kubwa na serikali yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini kingine ambacho nilitaka nikiseme kwamba utaratibu huu wa kusikiliza kero za wananchi tumekuwa tukiufanya katika wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa ana utaratibu wa kusikiliza kero, lakini wataalamu pia wa manispaa wamekuwa na utaratibu wa kusikiliza kero. Tumekuwa na ratiba ambazo tumekuwa tukitumia kila Jumatano kuzunguka katika kata mbalimbali kuzungumza na wananchi, kuwasikiliza kero zao. Hasa katika kutekeleza jambo hili ambalo kimsingi kwanza lipo kwenye ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni maelekezo ya serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hili linalofanyika ni jambo ambalo lipo kabisa kwa mujibu wa utaratibu, si jambo la kidharura. Kwa hiyo katika utaratibu tuliokuwa tunaendelea nao wa kusikiliza kero mbalimbali kwa wananchi, tumekwenda kuangalia kwa kina, tukagundua kwamba kero nyingi sana ni zile ambazo zinahusiana na migogoro ya ardhi. Na ndio maana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ikaweka utaratibu mwingine zaidi wa kuona ni namna gani jambo hili liweze kushughulikiwa kwa umakini zaidi. Kwa sababu kila tulipokuwa tunakwenda zaidi ya asilimia 90 tulikuwa tunakuta ni kero zinazohusiana na migogoro ya ardhi. Unasikiliza kero nyingi, lakini mwisho wa siku mkijumuisha mnakuta ni ardhi, ardhi, ardhi. Kwa hiyo utaratibu huu unatuelekeza kwenye kuona kwamba sasa tunakwenda kulishughulikia swala hili kama swala ambalo linahitaji umakini zaidi. Kwa hiyo ni mshukuru pia mkuu wa idara kwa utaratibu ambao mmeupanga, na najua tulipoongea ofisini tulikubaliana kwamba tutekeleze kwa mtindo huu, na nimeona kwamba lina mafanikio makubwa sana, hasa kwa sehemu tu hizi mbili ambazo zimefanyika. Lakini pia niwashukuru viongozi wetu kwenye kata, Mheshimiwa Diwani, kwa sababu ninyi mnasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na swala la kushughulikia kero za wananchi limetajwa mle. Kwa hiyo ushiriki wa Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine ni la muhimu sana, kwa sababu tunapokuwa tunashughulikia matatizo ya wananchi, viongozi lazima wawe mstari wa mbele. Lakini kingine ambacho pia nitaka kuwaombeni wananchi wenzangu, tunapokuwa tunashughulikia kero za wananchi, tutoe ushirikiano. Ushirikiano kwa maana gani? Tujaribu kutoa taarifa ambazo zinaweza kusaidia kwenye kutatua mgogoro. Lakini pia na sisi wataalamu tujitahidi kuhakikisha kwamba hatui na majibu mepesi kwenye masuala magumu. Kuna mambo mengine unaweza ukayasikiliza leo, ukasikiliza na kesho, ukarudia zaidi ya mara moja ili kupata taarifa za kina. Lakini nishukuru pia kwa jinsi ambavyo ofisi ya Kamishna Msaidizi wa Ardhi mkoa imekuwa ikitupa ushirikiano mkubwa sana. Tumekuwa tunakusanya kero nyingi, tunazipeleka kule na zinapata majibu. Lakini pia nishukuru wizara kwa sababu ukiangalia leo hii tunazungumzia kuja kugawa hati hapa, ni kwa sababu ya maboresho makubwa sana ambayo serikali imeyafanya kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, mambo haya ambayo yanafanyika ni masuala ambayo yamezingatiwa na serikali yenu. Kwa hiyo ningeomba sana tuone kwamba serikali yenu inafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba masuala ya wananchi yanakwenda vizuri. Niwaombe pia wenzetu wa makampuni, kwa sababu na wao kwa sehemu kubwa sana wamekuwa na mchango katika kufanya kuwe na kero, kwa sababu kwanza katika utekelezaji wa makubaliano kati yao na wananchi kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana, lakini kumekuwa pia hakuna uwazi katika baadhi ya maeneo. Lakini wapo pia wanaofanya vizuri. Wale wanaofanya vizuri basi waongeze ile hali ya kufanya kazi vizuri, lakini tuongeze uwazi kama mtaalamu alivyokuwa anazungumza hapa kwamba tunadhani sasa hivi mikataba iwe inakuwa wazi, lakini taarifa pia ziwe zinakuwepo kila mahala. Mimi binafsi pamoja na wataalamu wenzangu tumepata nafasi ya kukutana na makampuni zaidi ya matatu au manne kwenye changamoto za urasimishaji kwenye maeneo mbalimbali. Siwezi kuyataja hapa Lakini tumekuwa tukipata kidogo changamoto, na ndio maana umekuta mtaalamu kuna sehemu nyingine amesema tumelazimika sisi kama manispaa kuingilia kati, kukubaliana upya na wananchi ili kusudi tuweze kufikia yale malengo ambayo tumekubaliana. Lakini pia katika masuala haya ya urasimishaji kumekuwepo na changamoto pia kwa upande wa wananchi. Kuna maeneo ambayo hayawezi kukamilika kama wajibu wa wananchi kwa pamoja au kwa umoja wao hawatatekeleza majukumu yao. Kwa hiyo pia na hili tunavyoendelea kuyazungumza haya, pia tu tunajitafakari kwa pande zote mbili. Unakuta sehemu nyingine kampuni inatekeleza wajibu wake, lakini pia wananchi walitakiwa wachangie. Wamechangia wananchi watano, wananchi 15 hawajachangia. Kwa hiyo mchakato ule manake hauwezi kufanya nini? Hauwezi kukamilika. Kwa hiyo kero inakuwa kubwa kwa wale watu watano ambao wanakuwa wameshakamilisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia tunapokwenda kuangalia changamoto hizi tuangalie pia na sisi kama wataka huduma tunakuwa na nafasi gani na sisi tunashiriki kwa kiasi gani katika kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tulikuwa tumejipangia.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ina utaratibu, imeweka utaratibu sasa hivi wa kuwafikia wananchi especially kwenye swala la urasimishaji, kwa sababu kuna kero nyingi sana tunazisikia. Kwa hiyo kama wizara na kama msimamizi mkuu wa mambo ya ardhi tumeona kwamba tuweke utaratibu wa kila wiki tunatembelea manispaa mojawapo ya mkoa wa Dar es Salaam kusikiliza changamoto, kutoa elimu kidogo kuhusu uelewa wa urasimishaji, lakini pia na kukabidhi hati, kutoa hati ambazo zimekamilika kwa wananchi kwa maeneo ambayo yanafanyiwa urasimishaji. Kwa ufupi tu pia nitoe ufafanuzi kuhusu urasimishaji ni nini. Urasimishaji ni zoezi shirikishi la kimipango miji ambalo linafanyika katika maeneo ambayo yameendelezwa kiholela bila kufuata taratibu na miongozo ya mipango miji, ndiko urasimishaji unakofanyika. Ni zoezi shirikishi kwa sababu linashirikisha wananchi ambao ndo wamiliki wa vipande vya ardhi ambavyo pia vimeendelezwa katika maeneo mbalimbali kiholela. Kwa lazima zoezi hili linapofanyika wananchi washirikishwe katika ngazi mbalimbali kwa kushirikiana pia na wataalamu. Sasa wataalamu wanaweza wakawa wataalamu wa halmashauri wanafanya urasimishaji, au pia wadau wetu wa mipango miji ambao ni makampuni ya mipango miji ambayo yamejikita zaidi kwenye kufanya urasimishaji. Na tunaongezea zaidi kushirikishaji kwa maana kwamba katika yale maeneo au mtaa ambao urasimishaji unafanyika, wananchi wenyewe wanachagua kamati yao ya urasimishaji ambayo kwa mujibu wa mwongozo wa urasimishaji inahitaji wawe wajumbe 7 mpaka 9, lakini pia lazima jenda izingatiwe. Hiyo kamati ndiyo itakayofanya kazi bega kwa bega na wataalamu wa kupanga na kupima wa zoezi zima la urasimishaji, ambao wale sasa wataongozana na wataalamu kwenda kutambua kila kipande cha mwananchi, kuchukuliwa taarifa za kitaalamu, ili sasa taarifa zile ziweze kuandaliwa kitaalamu katika michoro ya mipango miji na katika michoro pia ya upimaji. Kwa hiyo nadhani pia tunaendelea kuona jinsi gani hili zoezi ni shirikishi. Lazima wananchi pia wachague kamati yao ambayo inashirikiana na wataalamu. Wataalamu wanaweza kuwa halmashauri au makampuni yetu binafsi ambayo yanatusaidia kwenye zoezi la urasimishaji.
Lakini pia tutambue hili zoezi lipo kisheria, linatambulika kisheria na kimiongozo na sheria yetu ya mipango miji ambayo linazungumzia swala la urasimishaji. Lakini pia sera yetu ya ardhi pia inatambua uwepo wa makazi holela, na pia sera hiyo ya ardhi inasema kwamba maeneo haya yatafanyiwa urasimishaji. Lakini sera hiyo hiyo pia inafafanua maeneo ambayo yameendelezwa lakini ni maeneo hatarishi hayatarasimishwa. Mmesikia mkuu wa idara hapa, kuna hoja alikuwa anazungumzia kuna watu wameendeleza maeneo ya mabondeni na nini. Sera ya ardhi pia inatambua hayo maeneo. Maeneo hatarishi ni yale kama mabondeni, maeneo karibu na mito na kadhalika. Kule yale ni maeneo ambayo yametambulika kama ni maeneo hatarishi, si salama kuendeleza maeneo hayo. Kwa hiyo ndio maana kama wewe umevamia au umeendeleza kwenye hayo maeneo, tambua kwamba serikali haita kumilikisha kwa sababu sheria na miongozo inasema hivyo.
Manispaa ya Kigamboni tumekuwa na utaratibu wa kusikiliza kero na malalamiko yanayohusu masuala mazima ya urasimishaji katika eneo letu, na tumetenga kila siku ya Alhamisi tunapita katika kila mitaa ndani ya manispaa yetu kusikiliza kero za wananchi na kutatua malalamiko yaliyopo. Sasa ujio wa wenzetu wa Wizara ya Ardhi, tunamshukuru sana Kamishna wa Ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam kwa kututembelea siku ya leo ya Jumamosi na timu yake nzima. Unatuhamasisha na unahamasisha wananchi katika maeneo yao, kwa sababu mikutano kama hii itawahamasisha wale ambao bado hawajamaliza kuchanga pesa za mbalimbali za kuchangia urasimishaji, wataitikia. Lakini wanapokuwa wanaona hati zinatolewa papo kwa papo namna hii, inasaidia uhamasishaji wa moja kwa moja kwenye maeneo haya. Lakini pia vile vile utatuzi wa kero zilizopo za wananchi unasaidia kuhamasisha wananchi kwa wingi kujitokeza na kurasimisha maeneo yao. Kwa kifupi, toka zoezi hili limeweza kusimamiwa na Wizara ya Ardhi chini ya Kamishna msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa kama unavyoona, wananchi ni wengi wanajitokeza kwenye maeneo ya mikutano kama hii kuweza kusikiliza, kupata elimu na kutatuliwa kero zao, lakini mwisho la msingi kuweza kupata zile hati miliki zao. Kwa tunashukuru kwa utaratibu ambao umewekwa, una tija kubwa kwenye maeneo yetu, unatusaidia sisi watendaji wa kawaida kuweza kusuluhisha kero mbalimbali za wananchi.